Uhali gani mpenzi msikilizaji wangu na mtazamaji wetu wa channel yetu ya Mayo TV. Ni kushukuru sababu umekuwa moja kati ya familia yetu ya Mayo TV Afrika. Kama ni mara yako ya kwanza basi kufungua channel yetu hii, ni kuombe tu kwamba usisahau kusubscribe, usisahau kushare, lakini pia comment yako ni ya muhimu sana ili kwamba uweze kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa hasa pale ambapo tunapokuwa tumeweka video mpya hususan za elimu na mafundisho, siasa, michezo, bila kusahau basi pamoja na burudani. Leo ningependa tuzungumze habari ya masuala ya afya. Kama unavyofahamu ya kwamba mwanadamu yeyote ambaye anaishi katika uso wa dunia katika uso wa nchi anahitaji kuwa na afya, anahitaji kuwa na nguvu, anahitaji kuwa na maarifa, anahitaji kuwa na akili, anahitaji kuwa mzima kabisa ili kwamba aweze kufanya shughuli zake na pamoja na majukumu mengine. Kwa hiyo mwanadamu akipungukiwa na afya, nina imani kwamba hata taifa haliwezi kupata faida kutokana na mtu yule ambaye anakuwa hana afya bora, afya imara, afya ambayo ni thabiti. Kwa wakati huu utakuwa nami Dr. Tobias, dokta wa magonjwa ya wanawake kwa kutumia tiba ya asili, lakini pia kwa kutumia dawa maarufu kama dawa za kizungu. Kumbuka kwamba kwenye ofisi zetu hizi tunao wataalamu mbalimbali ambao wanaweza kukupa elimu ya tofauti tofauti. La msingi tu ni kwamba mpenzi mtazamaji wetu na msikilizaji wetu aweze kupata afya, aweze kupata uzima, kwa sababu tunaamini kwamba ukiwa mzima basi unaweza kuwa mmoja kati ya watu ambao wanaofuatilia video zetu, lakini kama utakuwa ni mgonjwa basi moja kwa moja itakuwa ni ngumu sana kuweza kushika simu yako au tablet yako au kompyuta yako kwa ajili ya kufuatilia vipindi vyetu vya afya ya jamii ambavyo vimekuwa na mafundisho mbalimbali sana katika tasnia hii au kwenye platform hii ya mitandao. Wengi tumepokea simu za wengi, tumepokea message nyingi sana, tumepokea mawazo ya wengi na wengi tumewapigia simu, wengine wametupigia simu, lengo hasa ikiwa ni pamoja na kuweza kuzungumza nao kwa ajili ya kuwapa ushauri nini wafanye, nini wasifanye, ili mradi tuhakikisha kwamba watu wanafurahia kila ambacho tunachokileta katikati ya jamii. Moja kwa moja bila kupoteza muda, mpenzi msikilizaji wangu na mtazamaji wangu wa chaneli hii ya Mayo TV Afrika, nimesema nimeshajitambulisha kwamba utakuwa nami Dr. Tobias ambaye ni mtaalamu wa magonjwa ya wanawake pamoja na watoto. Mada yetu ya leo inazungumzia au inahusu tiba ya asili kwa wale ambao wana maumivu ya kiuno, mgongo, hasa wanaume na wanawake. Tutazungumzia tiba ya asili kwa wale watu ambao wana maumivu au wanasikia maumivu au wanahisi maumivu ya kiuno pamoja na mgongo, ukiweka pamoja na nyonga. Kwa hiyo tutazungumzia mambo matatu: maumivu ya kiuno, mgongo pamoja na nyonga kwa wanaume na wanawake. Kwanza kabisa tu nikiri kwamba tatizo hili linaweza kumpata kila mtu. Maumivu haya yanaweza kumpata kila mtu, mwanaume kwa mwanamke, wote hawa wanaweza kupata maumivu haya ambayo tumeyataja hapo juu kwamba ni maumivu ya kiuno, mgongo pamoja na nyonga. Lakini pia niseme kwamba mara nyingi maumivu haya yanaweza yakaanza chini ya mgongo na kukamata katika mifupa vilivyo chini kabisa karibu na makalio.
Lakini pia mpenzi msikilizaji wetu na mtazamaji wetu, maumivu haya yanaweza kusambaa kwenye pande zote mbili, nikimaanisha kwamba upande wako wa kushoto na upande wako wa kulia. Maumivu haya yanaweza kusambaa pande zote mbili, kwa maana kwamba upande wako wa kushoto na upande wako wa kulia. Lakini pia nimesema kwamba wakati mwingine unaweza kukamata sehemu ambazo zipo karibu sana na makalio. Lakini pia niseme kitu kimoja kwamba maumivu haya yanaweza kusambaa tena, narudia tena, maumivu haya yanaweza kusambaa upande wa kushoto pamoja na upande wako wa kulia. Lakini pia wakati mwingine maumivu haya yanaweza kawa yanasikika au yanaweza kuteremka hadi mapajani, lakini pamoja na kuwepo katika vifupa ambavyo viko maeneo kama hayo, kama nilivyosema kwamba aidha kwenye kiuno au kwenye mapaja. Kwa hiyo maumivu haya unaweza kuwa unasikia kwenye mazingira au kwenye mwili kwa namna hiyo. Lakini pia wakati mwingine maumivu hayo yanaweza yakasambaa kuanzia kwenye uti wa mgongo kushuka chini. Maumivu, kumbuka kwamba tunazungumzia maumivu ya mgongo, kiuno pamoja na nini, na nyonga. Kwa hiyo tunatafuta namna ya kuweza kupata tiba ya asili ambayo haitaweza kukugharimu pesa nyingi sana. Mara nyingi sana matatizo kama haya watu wengi wanaishi nayo, ingawa wakati mwingine mtu anaweza kawa hasemi nini ambacho kinachomtesa, kwa sababu inafika wakati kwamba mtu anavumilia maumivu, anavumilia matatizo, anavumilia ile adha, anavumilia yale mateso. Kwa nini? Ni kwa sababu magonjwa haya yameonekana kwamba ni kama hayana tiba, yameonekana kwamba ni kama magonjwa ya kawaida kwa watu wenye umri fulani na hadi kufikia umri fulani. Kwa hiyo watu wengi wamejikuta wakizoea au wakichukulia kawaida kwamba ni sehemu ya maisha, aidha kutokana na umri wao walionao au kutokana na mazingira ya kazi wanazozifanya. Lakini tuliseme kwamba wewe leo unayo bahati sana, kwa sababu umepata kibali hiki au umepata wasaa huu wa kuweza kufuatilia na kusikiliza kipindi hiki ambacho kinaweza kawa na manufaa sana kwa upande wa afya yako. Vipindi kama hivi ni vipindi au masomo kama haya ni masomo ambayo hayapatikani kwa urahisi, hayasikiki kwa urahisi. Kama ambavyo unavyojua kwamba madaktari wengi au matabibu wengi wanakuwa bize sana sehemu zao za kazi, hawana muda wa kutengeneza vipindi kama hivi. Kwa hiyo kwa sababu umepata nafasi hii ya kusikiliza kipindi hiki, ni vizuri ufuatilie na usikilize kwa makini kila ambacho ninachokizungumza. Lengo langu hasa ni kuona wewe unakuwa mzima, uzima wako ndio ufahari wetu. Kwa hiyo niendelee tu na mada, niseme kwamba nirudi kwenye mada yetu sasa baada ya kuzungumza hayo. Maumivu ya nyonga yanaweza kutokea sambamba na maumivu ya kiuno au nyonga yakawa peke yake. Yaani nyonga inaweza ikawa ina maumivu kivyake, ingawa maumivu ya mgongo yanaweza kuwa sambamba pamoja na kiuno. Yaani kiuno kinaweza kawa kina maumivu yakiwa pamoja na mgongo au mgongo pamoja na kiuno. Lakini wakati huo nyonga inaweza ikawa au zikawa na maumivu kivyake, au wakati mwingine vyote vitatu vikaweza kuungana kwa wakati mmoja, ili mradi tu kwamba uweze tu kusikia maumivu. Kwa hiyo niseme tu kwamba wakati mwingine nyonga inaweza kuunganisha pamoja na miguu pia. Yaani nyonga inaweza kusababisha mpaka ukaanza kusikia sasa mpaka maumivu kwenye miguu. Lakini pia licha ya kuunganisha pamoja na miguu, niseme tu kwamba hata mifupa pamoja na mapaja inayotengeneza kiuno, nyonga ndiyo inayofanya utembee.
Inakuwezesha kutoka sehemu moja hadi nyingine, lakini pia wakati mwingine nyonga ndiyo inasababisha uweze hata kuruka. Sasa napenda nizungumze kwamba sababu zinazopelekea maumivu ya kiuno na nyonga. Zipo sababu nyingi sana ambazo zinapelekea wewe kuhisi maumivu ya nyonga, kuhisi maumivu ya mgongo, kuhisi maumivu ya kiuno. Magonjwa haya matatu haya, naweza kusema kwamba watu wengi ambao wako salama au wapo salama ni watoto wadogo, lakini watu wazima magonjwa haya yanawatesa sana. Si ajabu hata wewe ambaye unasikiliza kipindi hiki, inawezekana basi kama sio mgongo, basi kiuno chako kina tatizo, na kama basi sio kiuno, basi inawezekana nyonga zina matatizo kwa sehemu, na kama sio vyote, basi inawezekana hata swala la miguu ukawa unasikia matatizo au maumivu kwa lugha nyingine. Kwa hiyo sababu zinazopelekea maumivu ya kiuno pamoja na nyonga nitajaribu kuzitaja kwa haraka haraka, kwa sababu naamini kwamba somo langu linaeleweka vizuri. Jambo la kwanza au pointi ya kwanza, kitu ambacho kinachoweza kusababisha maumivu ya kiuno pamoja na nyonga ni pamoja na mtu ambaye amejichua kwa muda mrefu. Yaani mtu ambaye amejichua kwa muda mrefu inaweza kumsababishia maumivu ya kiuno, maumivu ya mgongo, maumivu ya nyonga. Mtu ambaye amejichua sana, hii tunamaanisha kwamba punyeto, mtu anayefanya punyeto sana, hii huweza kumpelekea maumivu kwenye viungo hivyo. Ingawa zipo dawa za kuacha kujichua na kurudisha nguvu ukihitaji. Kuna dawa ambazo unaweza kutumia kwa ajili ya kusaidia kuzuia kujichua. Narudia tena, dawa zipo ambazo zinazoweza kusababisha wewe kuacha kujichua au kuacha kupiga punyeto, kwa lugha nyingine kumradhi. Zipo dawa ambazo zinazoweza kukusaidia kukuponya kabisa na maradhi kama hayo. Kwa hiyo kama utakuwa unahitaji, basi unaweza ukasema nini tukusaidie au nini tufanye. Naomba niendelee na somo letu hili kwamba kitu kingine cha pili kinachoweza kusababisha maumivu ya nyonga, mgongo na nini, kama ambavyo tumesema, neno tu haraka haraka nijaribu kuzungumza kwa haraka haraka, ni namna ya kulala, jinsi unavyolala wewe, Namna unavyolala, ile staili yako ambayo unaitumia inaweza ikawa ni chanzo kikubwa cha maumivu hayo ya mgongo pamoja na kiuno pamoja na nyonga. Lakini pia godoro ambalo unaolitumia kwa kulalia, liangalie liko vipi, maana pia hata lenyewe linaweza likawa ni chanzo cha matatizo hayo ya ambayo tumeyataja hapo juu. Kwa hiyo namna unavyolala, lakini pia godoro lako pia linaweza kusababisha maumivu hayo. Lakini pia pointi nyingine ambayo inaweza kusababisha maumivu kama ambayo tumeyataja hapo ni pamoja na kubeba mizigo mikubwa, kubeba mizigo ambayo ni mizito, unabeba mzigo ambao ni mzito, hasa kwa kuinama na kuinuka, unainama unainuka. Kwa mfano watu ambao wanaobeba mizigo mikubwa, wanaofanya kazi mabandarini, watu hawa wako kwenye hatari kubwa ya kuweza kuugua migongo kwa sababu ya zile kazi nzito za kuinama na kuinuka. Ingawa dawa zipo, tutataja huko chini, la msingi endelea kutufuatilia. Lakini pia kitu kingine ambacho kinachoweza kusababisha maumivu ya nyonga, maumivu ya mgongo, maumivu ya kiuno ni pamoja na mtu ambaye ana mawazo, Watu ambao mnaokuwa na mawazo mengi ambavyo kiutaalamu tunaita ni stress, Mtu mwenye stress ana hatari kubwa ya kuugua magonjwa hayo. Kwa hiyo ukiona magonjwa, ukiona mawazo mengi, Kuna hatari ya kusababishia maumivu ya mgongo, maumivu ya kiuno pamoja na maumivu ya nyonga wakati mwingine. Kwa hiyo jihadhari sana, epuka kuwa na mawazo mengi, amini kwamba yote Mwenyezi Mungu anaweza akakusaidia. Kwa ni vizuri pia mawazo yako umwachie Mungu ili kwamba aweze kuyashughulikia, ili kwamba kuepuka matatizo ya mwili kama hayo ambayo tunazungumza leo. Lakini pia kitu kingine naweza kusema kwamba kulala kwa muda mrefu na matumizi mabaya ya mto. Unapolala kwa muda mrefu sana inaweza pia kukusababishia maumivu hayo. Kwa hiyo angalia na ubalansi muda wako ambao unaotumia kwa kulala. Kwa kufanya hivyo basi unaweza ukawa mmoja kati ya watu ambao wataepuka magonjwa hayo ambayo tumeyataja. Kimsingi kwamba kiuno ni kiungo ambacho ni cha muhimu sana, lakini pia mgongo ni kiungo cha muhimu sana, nyonga pia ni viungo vya muhimu sana, kwa sababu bila vitu hivyo sidhani kama unaweza ukafanya movement yoyote kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo point yangu nyingine, mpenzi msikilizaji wangu na mtazamaji wetu wa channel ya Mayo TV, tumesema kwamba kulala kwa muda mrefu pia inaweza kuwa ni chanzo, lakini pia niseme tu jambo moja la mwisho kwamba kwa mfano ukipuuza maumivu haya kwa muda mrefu sana na kuchukulia mambo haya kama jambo la kawaida, inaweza kupelekea wewe kushindwa kufanya tendo la ndoa. Yaani ukipuuzia maumivu hayo kwa muda mrefu inaweza kusababisha wewe mwisho wa siku kushindwa kufanya tendo la ndoa, kwa sababu mgongo unahusika sana, nyonga zinahusika sana, kadhalika na kiuno kinahusika sana. Kwa hiyo kwa namna ambavyo unavyopuuzia maumivu hayo kwa muda mrefu, ina maana kwamba inaweza kusababisha ukashindwa kufanya tendo la ndoa. Na kama vile kwamba endapo utashindwa kufanya tendo la ndoa, basi wananchi wanaweza kukusaidia, watakusaidia kwa mkeo au kwa mmeo, kwa sababu umeshindwa kazi au umeshindwa kutimiza au kutekeleza basi majukumu yako ya kifamilia. Kwa hiyo utakapolala kwa muda mrefu pia itakusababishia ushindwe ukivumilia mateso hayo au maumivu kwa muda mrefu inaweza kupelekea wewe ukashindwa kufanya tendo la ndoa. Lakini pia wakati mwingine inaweza kusababisha wewe kupooza kwa baadhi ya viungo vya mwili. Yaani ukipuuzia sana unaweza kukuta kwamba mwili wako, aidha mikono yako au miguu yako inapooza. Kwa mfano kuta mtu anatembea anavuta miguu, inawezekana kwamba alivumilia magonjwa au maumivu hayo kwa muda mrefu, hatimaye yakamuaffect mpaka kwenye miguu au kwenye mkono, na hatimaye kushindwa kutembea kama inavyokuwa inatakiwa. Kwa hiyo ni vizuri kwamba uendelee kusikiliza na ufuatilie kipindi hiki kwa makini kabisa, ili kwamba tuweze kwenda sambamba na uzima wako ndiyo afya au ndiyo furaha yetu. Lakini pia wakati mwingine sema kwamba unapopuuzia sana inaweza kufikia hatua ya kwamba sasa hata unapofanya tendo la ndoa unafika kileleni mapema wakati wa tendo, lakini wakati mwingine unaweza kushindwa kurudia tena tendo la ndoa. Hayo ni madhara ambayo yanaweza kujitokeza kwamba endapo utavumilia maumivu kwa muda mrefu, basi unaweza kushangaa kwamba unapofanya tendo la ndoa basi unawahi kumaliza, lakini pia licha ya kuwahi kumaliza hautaweza tena kustahimili kurudia tena kwa sababu ya matatizo kama hayo ambayo yatakuwa yamekuwa sugu kwenye mwili wako. Kwa hiyo ni vizuri ufuatilie kipindi hiki, uweke maoni yako hapo chini. Kama utakuwa unahitaji dawa basi utaweza kutueleza, tutakuelekeza mahali pa kwenda, mahali popote pale ulipo, ili kwamba uweze kumradhi, ili uweze kupata tiba mapema sana, aidha ya kizungu au tiba basi ya kiasili. Lakini pia wakati mwingine unaweza kushindwa kutembea kabisa yani, au wakati mwingine licha ya kushindwa kutembea unaweza kushindwa hata kunyenyuka au kunyanyuka. Wengine wanasema kunyanyuka, wengine kunyenyuka, au unaweza kushindwa kabisa hata kuinuka kwa sababu ya maumivu hayo. Lakini pia wakati mwingine unaweza kujikuta kwamba Unaweza kujikuta kwamba wewe ni mtu ambaye unapenda kukaa, yani huwezi kusimama kwa dakika kadhaa fulani kwa sababu unajihisi unachoka mwili. Ukisimama dakika 5 unatamani kukaa, ukisimama dakika 10 unatamani kukaa. Kwa hiyo ni vizuri ukajitahidi kupata tiba ili kwamba uweze kusaidikika au kusaidiwa mapema kabla haujafikia hatua hizi ambazo nimezitaja hapo chini. Kama ni mara yako ya kwanza kusikiliza kipindi hiki, naomba usiache kusubscribe, naomba usiache kushare, ili kwamba takaporudi sasa nije nikueleze tiba, namna ya kuchanganya dawa za kawaida kabisa, vingine vyakula tu ambavyo unatakiwa kula ili kwamba uweze kuwa mzima kwenye mgongo wako na nyonga pamoja na kiuno. Lakini pia tutakaporudi tutazungumzia, nimesema kwamba tutazungumzia tiba sasa ya somo hili au tiba ya magonjwa haya, bila kusahau tutazungumzia pia dawa ya asili kwa wale ambao wanahisi miguu yao inawaka moto na wale ambao hasa wamama wanaosikia maumivu chini ya kitovu. Hao dawa yao ni rahisi sana, ni nyepesi sana. Unachotakiwa kufanya ni kusubscribe kwenye channel yetu hii, usihame, bonyeza alama ya kengele, unaweza ukalike hapo ili kwamba uweze kuwa mmoja kati ya ambao wanaopata video zetu za mafundisho au video zetu za elimu ya mara kwa mara. Nikupongeze tu kwa sababu umeweza kunisikiliza, lakini pia utafuatilia kipindi kingine kijacho ili kwamba kifanyike baraka, kifanyike neema kwako, ili kwamba na wewe uweze kujivunia masomo yetu. Uzima wako ndio fahari wetu. Usikose kipindi kingine kijacho cha uchanganyaji wa dawa hizo huko uliko, ili kwamba uweze kupata tiba. Ulikuwa nami Dr. Tobias kutoka channel hii ya Mayo TV Afrika. Asante sana.